Na wakazi wa eneo la Rapta mtaani Kileleshwa hapa jijini Nairobi wameitaka serikali ya kaunti kuwa na uwazi katika mipango ya ujenzi wa majengo ya ghorofa nyingi katika eneo hilo.
Naam, kulingana nao wamelalamika kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja kutokana na usumbufu unaosababisha na miradi ya ujenzi ikiwemo kelele, uhaba wa maji, kuzibwa kwa barabara na ugumu wa upanuzi wa barabara.
Na walikashifu serikali kwa kuharakisha kutekeleza mpango wa dira ya mwaka 2030 ilhali haijaweka mikakati bora ya mipango ya maendeleo.
Lies within the policies. So currently we don't have up-to-date policies, and we need to start creating them. But we only have the new plan 2014 in Nairobi, which has not been implemented. And for that to happen properly, the plans, physical plans have to be cascaded to the neighborhood level.
We're actually here to oppose the development because they have nothing but a negative impact. You can imagine the stress and the trauma that the residents on Rapta Road and all the other users were experiencing with that issue. Pouring concrete by blocking half of the road